Palipo na sifa na kuabudu, Mungu yuko hapo. Kwa hiyo ni rahisi kuwahudumia watu pale ambapo Mungu yupo tayari kwenye hilo eneo. Yeah.
Sawa. Labda ungetuambia huduma hii ilianza mwaka gani?
Huduma hii rasmi ndo inaenda kuanza Jumapili.
Aha, kwa bado yani ilikuwa kwenye maandalio tu.
Yeah, ilikuwa kwenye maandalio.
Kwa rasmi itaanza siku ya Jumapili.
Yeah.
Sawa. Kikubwa ambacho kimeleta, kuna mtu anawasikiliza sasa hivi anatamani kujua labda mnafanyaje kazi zenu na baada ya kuanzisha mna matarajio gani hapo baadaye?
Matarajio yetu ni kama nilivyosema, kwa sasa tumejikita na kuandaa event kubwa za kuabudu na kusifu, japokuwa tunaanza kwa mwanzo ambao ule Mungu ametupa neema ya kuanza, na Jumapili watu wataenda kuona ule mwanzo ambao Mungu ametupa neema ya kuanza.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuwakusanya watu, si hatulengi watu waliookoka tu, watu wote, dini zote ndo tunawalenga, ndo wako kwenye mlengo wetu kwamba wamjue Mungu wa kweli.
Mhm. Mm. Kabisa. Pengine huduma hii mnaifanyia maeneo maji ya chai tu au mtu anaweza akawalika pia maeneo mengine?
Kwa mwanzo tumeanzia Maji ya Chai kwa sababu ndio nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Hata Yesu alipozaliwa alianza nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunaanzia Maji ya Chai, lakini malengo yetu ni worldwide.
Mhm.
Nikisema hivyo ni kimataifa.
Mhm. Ni kwenda kimataifa zaidi.
Yeah. Yeah.
Pengine kikubwa ambacho mnahitaji labda kwa sasa ili muweze kwenda katika viwango vya juu zaidi, kikubwa ni kipi hasa?
Tunachokihitaji cha kwanza kikubwa, tusimwache Mungu, tuwe na Mungu kuanzia kwenye huu mwanzo.
Mm. Mm.
Kwa sababu Mungu ndo atakayetuwezesha kufika huko kote ambapo tunatamani kufika.
Sawa, lakini huduma hii tumeona kuna vijana wengi. Wengi ni vijana na naweza nikasema kwamba wote karibu wote ni vijana. Na pengine mnalenga kuwafikia haswa ni vijana tu au ni watu wote wamjue Mungu?
Ukisoma kwenye maandiko haijasema vijana wamjue Mungu.
Mm. Mhm.
Imesema kila mwenye pumzi. Maana yake kila mwenye pumzi ni mtu yoyote yule ambaye yupo duniani.
Na msifu Bwana.
Yeah.
Mm. Aha. Sawa, lakini pia vijana ni vijana wana nguvu na vijana kwa baadhi ya maeneo vijana wamekuwa pamoja na kuwa wana nguvu, lakini wakati mwingine kuna baadhi labda ya makanisa tunaona kwamba mahudhurio ya vijana kanisani sio mazuri, na vijana wakati mwingine wanajihusisha na mambo ambayo sio mazuri, matendo ya uhalifu, lakini na vile ambavyo havimpendezi Mungu. Sasa huduma hii ya God is Our Shepherd, mmejipangaje kuwasaidia vijana hao ambao bado hawajamjua Mungu?
Cha kwanza kuna vitu ambavyo sikuvitaja.
Mm. Ndio.
Huduma yetu imebeba, ukiingia kwenye page zetu utaona kwenye kitu tunakiita highlight kwamba tunajihusisha na kusifu na kuabudu, neno la Mungu na ufunguzi kwa watu waliofungwa na vifungo mbalimbali kupitia sifa na kuabudu.
Mm.
Kwa hiyo tumejipanga hapo baadaye, sio kuifanya tu hiyo ibada ya siku moja labda.
Mm.
Kwa hiyo tumejipanga kwamba hapo baadaye Mungu akitupa neema tunaweza tukawa tuna siku kadhaa labda ni za vijana, afu tunatamatisha na event ya kusifu na kuabudu, kitu kama hicho.